Ehe, bora hata nilivyokukuta. Vipi huyu bwana nimemkuta?
Huyu bwana ametoka kidogo.
Hivi nyinyi hela yangu mimi mtanipa lini? Kwa sababu kila nikija hapa kupiga chenga kupiga chenga, sijui hayupo sijui nini na nini, mimi nashindwa hata kuelewa kabisa. Pesa yangu niambieni mnanipa lini? Kwa sababu mnavyokuja kuchukua pesa kwangu mimi niliwapa kiroho safi kabisa. Tena sikuwa na kinyongo na nyinyi wala nini. Dakika mwisho mimi kwenye kuja kudai hela yangu mnaanza kunipiga piga kalenda.
Shemeji, muungwana anapofika sehemu anasalimia kwanza. Leo umekuja na hali tofauti, sijakuzoea hivyo shemeji.
Salamu? Salamu inasaidia nini katika pesa zangu? Okay, sawa. Sasa hizi shemeji, naomba nisaidie pesa zangu niondoke.
Shemeji, sawa, nimekuelewa, ila naomba utupe wiki moja tu. Unajua sasa hivi hali ya uchumi imekuwa ngumu sana, jua linawaka kali, hamna pesa. Nitamshawishi mume wangu akipata pesa tukupe pesa yako. Wiki moja tu nakuomba shemeji.
Wiki moja? Nimewachia pesa muda gani nyinyi? Au mnataka mimi niwe kausha damu sasa? Nikifika nije na kikeli hapa nije nibebe vitu vyote vilivyopo humo ndani niondoke navyo. Mbona mmeshindwa kukosa utu nyie?
Shemeji, kama nilivyokuambia, hali ya uchumi ni ngumu. Ametoka ameenda kwenye mihangaiko. Mi nakuomba utupe wiki moja tu, ama la, mi nitambembeleza mume wangu, nitamshawishi chochote atakachokipata. Kesho tutakuita, utakuja kuchukua hata ikiwa nusu.
Kwa hiyo shemeji, mtaka uniambie wewe hapa hauli? Eh? Wewe unakula shemeji, mimi naelewa. Sijui unanielewa eh? Yaani wewe unakula vizuri tu fresh. Lakini katika hiyo bajeti yenu ya chakula, kwa nini msitenge hii bajeti kwamba tupeleke kwenye deni? Umeona? Hii bajeti ndio tutumie. Ndio maisha yanavyoenda hivyo. Sasa nisikilize. Mimi naondoka. Nikirudi nataka pesa yangu. Nisipoikuta pesa, mimi nitamalizana na wewe. Na nitajua nitamalizana na wewe kwa staili gani.
Mume wangu, hivi hali hii mpaka lini? Tufanye ima tumpe pesa yake, kwa sababu shemeji leo hali aliyokuja nayo ni kama amezamilia mabaya, ameshindwa kabisa kuvumilia.
Sikiliza, mimi nimesikia kila kitu. Anasema anataka kumalizana na wewe. Anataka kufanya nini?
Ah, mimi sijui chochote.
Oya, mimi mwenyewe mtata, mimi nishawahi kuua mamba peke yangu. Mimi sipendi dharau kwenye maisha yangu. Kwa ila gani ile anonidai?
Odi. Asante za saizi.
Salama, karibuni.
Za saizi. Salama.
Asanteni. Naombeni kuuliza, hapa ndo kwa Mzee Mangala?
Wewe ukimwona unamjua?
Hapana, hatumfahamu. Lakini tulikutana na mtu njiani akawa ametuelekeza kwamba anapatikana hapa.
Kuna shida gani?
Ah, sawa. Sisi ni wanafunzi wa chuo. Kwa majina naitwa Lami, nipo na ndugu yangu Kibendu hapa. Sisi waga tuna desturi ya kutafuta mazingira yaliyo sahihi endapo tunapokaribia kwenye mitihani. Waga tunatafuta nyumba kwa ajili ya kufanya masomo yetu. Hivyo leo tumeamua tutembelee maeneo kama haya hapa kwa ajili ya kutafuta nyumba. Njiani tulikutana na mtu, baada ya kumuulizia akawa ametuelekeza kwamba tumtafute Mzee Mangala, anaweza akawa na nyumba ambayo yenyewe itawapendeza. Hivyo basi sisi dhumuni na lengo kubwa ambalo limetuleta hapa ni kwa ajili ya kupata nyumba ili tuweze kukaa kwa muda kwa ajili ya kujisomea, kwa sababu tunakaribia katika mitihani yetu. Na sisi tunatokea katika chuo cha KITM Mwenge.
Bila shaka mjakosea. Hapa ndo kwa Mzee Mangala, na huyo alioelekeza kuhusu nyumba, hiyo nyumba kweli ipo. Na kwa hayo maelezo ambayo nyinyi mmeelezea, moja kwa moja hiyo nyumba inawafaa kabisa.
Sawa, si tutashukuru sana, lakini pia nilikuwa naomba kujua labda gharama ambazo tutalipia katika ile nyumba.
Mume wangu, naomba tuzungumze kidogo. Samahani wageni. Hivi mume wangu una akili timamu kweli wewe? Wewe unajua kabisa ile nyumba ina mauzauza. Unataka uwapeleke watoto wa watu. Wakipata matatizo. Na isitoshe mwenyewe ameshasema ile nyumba hataki ipangishwe. Mtu kama anaenda kukaa akae bure. Wewe unataka uwapangishe watoto wa watu.
Mke wangu, hivi unafikiri mimi ningefanyaje? Jamaa amekuja pale anapiga makelele anadai pesa yake. Hiyo pesa mimi naitoa wapi? Sikiliza. Swala la ile nyumba wewe niachie mimi. Wacha nichukue ile hela, nimlipe jamaa, maisha mengine yaendelee. Unanielewa lakini?
Yaani huyu baba huyu anachokitafuta atakipata.
Sasa ndugu zangu, naomba twende basi tukaione. Sio mbali hapo tu, twende. Samahani ndugu zangu. Nilikuwa naomba dakika moja tu, kama sio dakika moja na nusu. Kuna mtu nataka nizungumze naye.
Sasa wewe unasema unataka kuzungumza na mtu. Huyo mtu hapa yuko wapi? Mbona kama hamna mtu yoyote ambaye alosimama hapa?
Ndio maana nimesema naomba dakika moja tu. Naomba mnisubiri pale, mimi nakuja sasa hivi.
Sasa ndugu yangu, mbona unaanza kutuchanganya bado mapema? Sasa hapa kuna mtu gani wewe kuweza kuzungumza naye?
Nimeomba lakini naombeni dakika moja tu, mnisubiri pale, kuna mtu nazungumza naye.
Sawa, haina shida.
Vipi, ushawapa masharti ya ile nyumba?
Kama ningewapa masharti, sidhani kama tungefika katika ile nyumba. Wacha tufike kwanza, niende nikawaonyeshe, kisha nitawapa masharti.
Sawa, nenda nao, ila nami nipo nyuma. Lakini usisahau kabisa kuwapa masharti ya ile nyumba, ni muhimu sana.
Sawa, nilikuwa naomba jambo moja. Naomba usije ukawazuru. Hawa vijana ni wastaarabu sana, na pia wana mwezi mmoja tu. Wacha wakae mwezi wao mmoja, wakishamaliza waondoke.
Sawa, lakini unajua kabisa kuhusu ile nyumba, lazima kila mwaka itoe kafara. Wakiishi kwenye masharti tulio hapa, wataishi salama na watarudi kwa usalama, ila wakikiuka, nyumba lazima itoe kafara.
Wawe mzee, wewe unamuelewa yule mjomba eh? Kwa sababu tunamuona kabisa anaongea na mtu yule pale, au sio bwana? Lakini huyo mtu hatumuoni. Sasa sijui, yani mwanangu, wewe umenileta sehemu aina gani? Huu mji gani kichangu, tutatoboa kweli mwanangu? Tutatoka huku?
Ndugu yangu, unachokiona wewe pale na mimi ndo naona hivyo hivyo, lakini labda nikutoe wasiwasi. Mimi ya mazingira nishakujaga before na nikafanya vacation zote nikamaliza salama. Kwa hiyo wewe usiwaze, hapa lazima tutoke salama. Na ngoja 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 tutazungumza.
Karibuni. Naam, karibuni sana. Kama mnavyoona hii nyumba bado mbichi. Yaani nyumba bado iko nyeupe kabisa. Huku nyuma tulikuwa tunafuga fuga huko mbuzi kama banda unavyoliona hilo. Ile pia alikuwa anakaa mbunge ile. Sione vile ile. Kakaa mbunge hapo miaka 5. Baada ya kulipwa mafao yake ndo akaenda kutengeneza gorofa. Si unajua tena mambo ya ujasiriamali, entrepreneurship. Karibuni ndugu zangu, tuko vizuri.
Haina.
Na sasa tuingie ndani ili niwaonyeshe mazingira ya ndani. Yaani huko ndani huko ndo mtapagawa. Bwana, na nyinyi nimeona wastaarabu. Lakini wangekuwa watu wengine mimi nisingewaleta hapa kwa sababu nimeona ni vijana wastaarabu, nikasema niwalete.
Sisi tuseme tunashukuru sana mzee.
Basi hilo limeisha hilo. Karibuni twende tukaangalia mazingira ya ndani. Kila kitu kiko vizuri. Karibuni ndugu zangu.
Sana. Samahani, nilikuwa nataka niulize kitu kidogo tu. Mbona nyumba ina mandhari mazuri? Vipi? Hamna mtu yoyote anaokaa humu ndani?
Kwa sasa hapa tunakaa na ndio maana nimeamua niwalete nyinyi. Hii nyumba ilikuwa ya ndugu yangu. Kwa bahati mbaya kuna matatizo yamempata. Mimi nafikiri siku nyingine tutaliongea vizuri hili jambo. Kwa baada ya hapo hii nyumba mimi ndo naisimamia. Na wamekuja vijana wengi hapa, lakini mimi sijahitaji kuwapangisha kulingana na mazingira yao. Kwa mimi nawaamini nyinyi. Ndio maana moja kwa moja nimeamua niwalete. Mwangalie ndugu yangu, anaonekana mstaarabu tu. Anaonekana mtu na heshima zake. Ukiangalia wewe. Kwa hiyo mimi nimetokea kuwaamini, na mtu akiwaamini hamtakii kumwangusha.
Sasa.
Jambo kubwa ambalo mimi nataka niliongee katika hii nyumba. Hii nyumba ina vitu vikubwa viwili kama sio vitatu. So hapa naombeni tusikilizane kwa makini kweli kweli. Kitu cha kwanza, kitu chochote cha humu ndani hutakiwi kukihamisha. Na maanisha kwamba umeona hii meza hii, si ndio? Umeona hili sofa hili. Yaani usijaribu kwa namna yoyote ile kuchukua sofa kuweka kwenye meza, meza kuweka kwenye nini? Kwenye sofa.
Sawa.
Vitu vilivyokaa vitumike hivyo hivyo. Kuna jiko kule mnaweza mkalitumia, kuna dining pale mnaweza mkakaa kwa ajili ya kupata misosi, vyakula na mambo mengine, lakini msijaribu kunyanyua kitu chochote. Tunaelewana sijui eh?
Sawa.
Ehe, hilo la kwanza. La pili, nyinyi vijana. Nyinyi vijana mna mambo yenu, mna mambo mengi kweli kweli. Kwa hiyo kitu kikubwa tunachosema uchafu. Hii nyumba haihitaji uchafu. Kwa nyinyi ni vijana, kuna vitu vidogo vidogo tu vile. Kwa tunajaribu kukumbushana ndugu zangu, hayo mambo humu ndani hayahitajiki. Sijui tunaelewana?
Mimi naweza nikasema kwamba tunashukuru, lakini kikubwa kwamba tutatekeleza masharti yote ambayo ulituambia, na hakuna chochote uchafu wote ambao utaweza kufanyika humu ndani.
Sawa. Basi sasa humu ndani kuna vyumba vitatu. Vyumba vyote mnaweza mkafanya nini? Mkavitumia. Kikubwa kama tu nilivyofanya nini? Nilivyozungumza hapo awali. Kwa hiyo nataka nikaonyeshe kile chumba cha mwisho na sehemu ya kupigia pasi pale, kuna vitu tuviweke vizuri.
Sasa
Sawa.
Kabla. Samahani sana ndugu yangu. Mimi naomba niulize ili baadaye tusije tukakosea masharti ambayo ametupatia. Kusema kwamba tusihamishe kitu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hiyo inakuwa ina maana gani? Kwa sababu mimi napenda labda nimeshika remote naangalia mpira. Kwa hiyo hebu naomba nieleweshe juu ya hilo.
Mimi nafikiri swala la remote linaeleweka. Hivi ni vitu ambavyo ni vidogo vidogo tu, unaweza ukavihamisha ukaendelea kufanya matumizi yako. Kuna remote, kuna kingamuzi, ni vitu ambavyo vidogo vidogo. Sasa hapo nini ambacho hujanielewa? Au mimi niondoke?
hamna.
Mimi nitagaili.
Hamna.
Twendeni nikaonyeshe kule.
Sawa.
Sawa. Sawa, twende.
Nimekutafuta sana ndani ili tuweze kupanga mipango yetu ya kuweza kujisomea. Kumbe ndugu yangu umekaa huku unavuta zako sigara.
Ah, si unajua mwanangu tumetoka mbali ujue masafa, afu nilikuwa na rosto mwanao, si unajua. Nikaona nijitenge nije kula upepo huko kuna kula nakula zangu mpepe kama hivi kichangu.
Anyway, tuachane na hayo. Mimi nadhani nikukumbusha kitu kimoja. Unakumbuka kipindi tunakuja masharti tuliopewa na baba mwenye nyumba? Tuliambiwa kwamba hatutakiwi kufanya kitu chochote cha uchafu katika mazingira haya. Lakini sijui umekutwa na nini mpaka unajisahau unaanza kuvuta sigara kwenye mji wa watu. Ina maana kwa muda mchache tu umeshasahau masharti ambayo tumepewa. Kwa nini unafanya kitu kama hicho ambacho unajua tayari chenyewe ni uchafu hakihitajiki kabisa kwenye nyumba ya watu, alafu unakaa huku unavuta zako sigara? Hiyo inakuwa ina maana gani?
Labda nikwambie kitu kichangu. Mimi nilivyomuelewa yule mjomba, au sio bana? Uchafu alomaanisha yeye, unaweza ukamchukua mwanamke huko ukamleta ndani, au sio bwana, mkafanya uchafu wenu, ndo uchafu alomaanisha. Sio sigara. Sasa sigara uchafu gani?
Hebu naomba nisikilize ndugu yangu. Uchafu sio kwamba ni kufanya vitu vingine ambavyo unavijua wewe. Hata sigara ni uchafu kwa sababu tayari kwenye jamii ya watu haihitajiki. Na unaweza kuwa unavuta sigara yako, kumbe sisi unatuumiza sana na moshi. Japo wengine watashindwa kukwambia. Lakini mimi nataka tu nikwambie kitu kimoja. Hicho unachokifanya si sahihi na hakipendezi kabisa ndugu yangu. Kama tumetoka kupewa masharti na baba mwenye nyumba sio muda mrefu, lakini unaenda kinyume na masharti. Mimi sijui unakuwa na maana gani. Wewe kwenye akili yako unashindwa kufanya kazi.
Kwani shida nini mwanangu?
Shida ni uchafu unaofanya, sio kwamba kuvuta sigara sio uchafu. Uchafu ni kila kitu ambacho hakipendezi kwa jamii.
Lami nisikilize bwana. Mimi habari hizo za kunipiga piga kelele sitaki bwana. Niache na style zangu. Wewe una style zake na mimi na style zangu. Sijui unanielewa mwanangu? Hebu niache bwana. Ah, wewe ushaanza tena kuniongelea. Chukua kitabu nenda kasome.
Nimeshakwambia shida sio.